Yanga alitakiwa kupata sakramenti leo au kesho.
Wewe unadhani mashabiki kesho wakijaa Yanga anaweza kupata ushindi?
Unaweza ukajia, kwani mara ngapi tumeingia bure Yanga na hajapata ushindi? Eh? Hii ni aibu. Cha kwanza mimi ambacho naweza kusema, Simba sisi kuweka bure, unajua bure ni kitu ambacho kwanza hata mshabiki hana uchungu. Sasa nikwambie, kwa sababu Simba ikifungwa leo goli 4, mtu ataumia kwamba da, nimetoka Mbande, nilikuwa na 10,000, nimetoa 5,000 tiketi, nauli, yani ataongea vingi. Sasa umemuingiza mtu bure, ehe, umepigwa 3-2 bila, aongee nini? Yanga anachokifanya ni kujificha kwenye uyanga wao wenyewe, yani dhambi zao wanajificha kwenye uyanga wao wenyewe.
Jana niliyosikia baadhi ya mashabiki wa Yanga wakisema kwamba mara nyingi sana katika mambo ya harusi, sherehe huwa kinaanzaga kitchen party then harusi yenyewe inafuata. Unadhani kauli ile ni kwamba wao ndo wanaume kwamba kesho watapata ushindi, yani nyinyi leo ndo wanawake yani?
Mimi Yanga nawarekebisha. Afrika hii au duniani timu yenye makombe mengi ni National Ahly. Yani Madrid inaweza kuwa ni ya pili au Barcelona.
Ndio.
Kwa hiyo uwezi kumfanisha na Mamelodi kwa sababu kombe hili tunaoshindanisha hili Mamelodi kabeba nadhani mara moja au mara mbili au mara tatu. Lakini National Ahly ana makombe 11 na ni bingwa mtetezi. Kwa wanavyoongea wao, wacha waongee. Wasikumbuke, wasijue anacheza na Marumo Gallants. Hiyo tuambie ukweli. Mwaka jana sio ruza. Mazembe tu ya msimu huu Yanga aweze kutoka. Mazembe tu ya msimu huu. Kwa wenzetu mwaka jana alipata vyadezo.
Ukiwa kama shabiki wa Simba unaona kikosi cha leo kikianza? Kikosi gani ambacho leo unaweza ukatabiri wewe kinaanza leo?
Kwangu mimi, yani Benchika kama ananisikiliza kabisa.
Wa kwanza?
Yani wa kwanza Hayubu, Shabalala, Kapombe, Inonga, Shemaloni, Fondo.
Ndio.
Katikati mechi ya leo naomba na niombi. Hii mechi inamuhusu blazangu Mzamiru Yassin. Hii mechi inamuhusu Mzamiru Yassin katikati pale midfielder.
Yaani
Achana na Fabrice Luamba Ngoma.
Mzamiru Yassin leo aanze yani.
Yani leo, yani hiyo ni ombi. Najua mwalimu anaweza kaanza na Fabrice Luamba Ngoma.
Sasa kama anaanza Mzamiru Yassin, unataka kuniambia pale nani anampisha anatoka aingie Mzamiru Yassin?
Inawezekana.
Nani? Fabrice Ngoma?
Nielewe sasa. Unaweza kumtoa Fabrice Luamba Ngoma, unaweza kumtoa Sadika Nuti. Sasa maamuzi ni ya Benchika mwenyewe.
Lakini ungekuwa wewe ungekabidhiwa kikosi cha Simba hii leo, Mzamiru angeanza.
Mzamiru angeanza, Kanuti angeanza.
Na kule mbele kwenye ufungaji
Kule mbele naenda na Joseph Jobe, kwa sababu Jobe, unajua wengi hamjajua, Jobe ni mchezaji mmoja hatari sana ndani ya Simba Sports Club. Sema tu ni vile tu kwamba unajua Mungu na mbio Huenda Fredi alikimbia Mungu na mbio akatia ubani Benchika kila kilala namuona Fredi, lakini uhalisia mechi ya leo yani kuna mawili, tuingie na Jobe, aiza tusiingie na forward kabisa yani.
Fredi sio forward mzee.
Yani nielewe mimi nachoongea na hii kitunze. Tunaweza tukaingia na Joseph anaitwa Jobe, aiza tusiingie na forward. Yani mbele atakaa Kibu, Saido, Chama, yani tunatumia 4-3-3 hiyo sasa. Tutaamua sisi sasa. Akae Kanuti na Ngoma na Mzamiru Yassin.
Okay, utabiri wako unadhani leo Simba anashinda goli ngapi?
4 4.
Goli 4? Mzee, goli 4 nyingi.
4.
4 4 4 nyao.
Sisi tunafahamiana wote familia. Simba asiposhinda leo goli 4, nifate kokoto na kunijua napatikana. Nitakupa zawadi yoyote unayotaka.
Bana, nimepewa ahadi hapa. Simba leo asiposhinda, yani asiposhinda chini ya goli 4, nipate zawadi kutoka kwake. Okay, tukutane baadaye. Baada ya mechi nitakutafuta.
Haina maana.
Pamoja
inshallah.
Bana William, kwanza poleni, taarifa za msiba zimewafikia. Poleni sana kama mashabiki wa Simba.
Bwana, kwanza nasema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, anasema kazi ya Mungu haina makosa. Tulikuwa tunakuja kwenye burudani, unajua siku zote mpira ni burudani. Watu wametoka mbali kuja kushuhudia burudani, hawakuyatarajia yale ambayo yametokea. Kwao ni ila tu za muovu shetani. Kwa mimi kwa upande wangu nasema roho ya marehemu ilazwe mahala pema peponi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Na hapa pole sana walio.
Poteza ndugu pale na wale majeruhi tunawaombea ili kusudi warudi katika hali zao. Walikuja kuiangalia Simba yao, walikuja kupata furaha. Mimi nadhani kupitia hilo hapo wachezaji na mashabiki tukashangilia ili kusudi iwe kama zawadi kwa wale wote waliowapoteza wapendwa wao na wale ambao wako mahututi mahospitalini. Mimi nawaombea warudi katika hali zao, japokuwa wao walikuja kwenye jambo la furaha, lakini furaha yao imeishia njiani. Kwa mimi kwa upande wangu ni kazi ya Mungu, wanasema siku zote kazi ya Mungu haina makosa. Unaweza ukapanga hili, Mwenyezi Mungu akatenda lile pia.
Hii inaonyesha mashabiki wa Simba mnaipenda timu yenu kutoka mkoani mpaka Dar es Salaam kufata furaha, lakini hatimaye imekuwa ni majonzi. Neno moja kwa madereva ambao wanaoendesha mashabiki ambao wamewasili hapa wanatarajia kuondoka mara baada ya mchezo.
Mimi oni langu kwanza, wanapoanza safari lazima wamtangulize Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu anaijua leo, anaijua pia na kesho yetu. Kwa hiyo lazima wamtangulize Mwenyezi Mungu, pia wapunguze kidogo, waache yale mambo ya kukimbizana. Kama wao wametoka Mbeya, waongozane walau waende polepole, waache ile fulani kawahi kufika au fulani kachelewa kufika, waende salama, waende tu polepole, kwa sababu tumetoka kwenye kilele cha furaha. Warudishe mioyo na wapenzi wa Simba warudi salama kwenye mikoa ambayo wanaenda. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu wamtangulize Mungu, kwa sababu safari ni hatua pia.
Bana, nikushukuru sana.
Asante, asante.
Bana, mashabiki wa Simba baadhi waliokuwa wanakuja katika dimba la Benjamin William Mkapa kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua robo finali Simba vs Al Ahly walipata ajali. Niko na shabiki wa Simba hapa, tuzungumze mawili matatu. Bwana, kwanza nikupe pole.
Cha kwanza tuseme kila hatua dua, kila mipango ni ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu huwezi ukapangua. Yote tisa tunasema inshallah Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu peponi. Moja kwa moja alikuwa anakuja kwenye tukio kubwa kuja kuandika historia kama sisi ambavyo tupo hapa Benjamin Mkapa kuweza kuandika historia. Cha kwanza niwape pole wanafamilia ambao wameondokewa na ndugu yao. Pili, uongozi wa Simba umefanya ungwana kwenda kuwachukua majeruhi na kuwapeleka hospitali na kuwaleta wengine waje washuhudia ambao walikuwa nafuu. Yote tisa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, tuseme inshallah kunako majaliwa taonana tena.
Tunatakiwa kuwaombea pia wanaotakiwa kusafiri mara baada ya mechi.
Ya, nadhani madereva wetu makini kwa sababu sisi tunasafiri sana mechi za nje, tunazurura sana. Kwa hiyo hivi vitu vinatokea, tuseme tu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watu watafika salama, madereva tu wawe makini. Yes.
Unaiona Simba leo ikipenya hatua hii na kuingia hatua ya nusu finali?
Ya, kama nilivyoahidi Simba lazima tushinde goli 4 na kwenda nusu finali. Yes.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana. Wawe tu makini kwa sababu sisi tunasafiri sana mechi za nje, tunazurura sana. Kwa hiyo hivi vitu vinatokea, tuseme tu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watu watafika salama, madereva tu wawe makini. Yes.
Unaiona Simba leo ikipenya hatua hii na kuingia hatua ya nusu finali?
Ya, kama nilivyoahidi Simba lazima tushinde goli 4 na kwenda nusu finali. Yes.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.